Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Nasema tena hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mambo vipi ndugu, eh? Rafiki, my brother, my mother, yote yule ambaye anatufuatilia, habari za saizi. Ni matumaini yangu kwamba huu mzima wa afya, na mimi pia nipo mzima, nipo safi safi kabisa yani. Kama ni salama basi nipo salama salimini. Siku hizi mbili tatu kidogo nilikuwa nimepotea kutokana na shughuli za hapa na pale. Unajua maisha nayo ndo vile. Mitandao tunayapenda, tunataka kweli tusogeze media, lakini wakati mwingine family matters zinapoingiliana basi inakuwa ni patashika. Lakini good news ambayo nimekuletea nayo siku ya leo ni kwamba Felix Tshisekedi, hapa ninavyoongea na wewe, ni kwamba yupo kwenye ndege. Anayea. Well, unaweza kujiuliza kwamba okay, yupo kwenye ndege si kawaida yake. Kawaida yake ndio, lakini leo ndege ya leo ni tofauti na ndege zingine ambazo amekuwa akipanda. Anakuja Marekani. Na pale nako pia unaweza kusema we vipi, kwani Marekani ni mara yake ya kwanza kuja? Sawa, sio mara yake ya kwanza. Lakini kilichomleta Marekani ni mkataba. Ile mikataba ambayo tumekuwa nikiwaambieni hapa. Anakuja sasa kusaini waziwazi. Kwa hiyo expectation ni kwamba ataingia leo usiku, aingie leo afike DC. Akifika DC atapokelewa kwa heshima zaidi. Tunafuatilia saizi, macho tunaelekeza sasa wapi? Marekani, Kwa kina Trump kule. Well, inawezekana asipokelewe na Trump moja kwa moja, lakini we are expecting kwamba atafika White House kama marais wengine ambao wamekuwa wakifika Marekani, kwa sababu hapa ni official visit, sio tu zile visit ambazo anakuwa mara nyingi labda sometimes alikuwa anazifanya anaishia kuonana sijui na masenators au sijui akina nani. Hii hapa iko tofauti sana, na anakuja kwa ajili ya kusaini mikataba na Marekani ili waanze kufanya business moja kwa moja. Habari nyingine ni kwamba Sena, inasemwa Sena, lakini Senate ya Congo, Senate ya Congo imetoa ushahidi wa waziwazi kabisa kwamba Joseph Kabila alikuwa anasaidia M23. Kwa hiyo automatically hiyo hapo wanataka wamfungulie kesi. Ikumbukwe Joseph Kabila ni rais mstaafu wa nchi ya Congo, na M23 inachukuliwa, inatambulika kwamba ni magaidi au ni waasi. Okay? Kwa hiyo kitendo cha Joseph Kabila kusapoti waasi au kusapoti magaidi automatically inapita na mnyima Joseph Kabila zile heshima ambazo alikuwa anapewa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Manake alikuwa ni rais mstaafu ambaye bado alikuwa anapewa pesa, alikuwa analipwa mshahara mnono sana tu. Lakini kitendo cha yeye kuonesha kwamba bana, yani ushahidi wa waziwazi kabisa umetoka kwamba alikuwa ana support M23, ndio kile ambacho kinaendelea kwamba saizi Joseph Kabila yupo kwenye wakati mgumu sana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini pia upande mwingine ni M23 wenyewe. Ripota zetu ambao wanaishi kabisa Bukavu, wapo maeneo ya Bukavu, wameturipotia kwamba zile hamsha hamsha, mikiki mikiki, pressure pressure ya M23 saizi imepungua, na inaonekana kwamba nao pia wapo DC wanakatishwa tamaa, hawaelewi haya mambo yanaishiaje, yanaendaje. Unakumbuka niliwaripotia kwamba bana saizi wakiendelea kupigana wataendelea kupigana, lakini mwisho siku ni kwamba wanapigana bila faida yoyote ile, kwamba okay, sasa ninyi mnapigania nini? Tumeshawaambieni acheni kupigana, kwa maana mnachokitafuta hamtokipata. Sasa kila wakipiga mahesabu wanajikuta kwamba vitu haviendi kwa njia yao. Kama haviendi kwa njia yao, wanabaki wakijiuliza hatma ya hivi vita ni nini? Hatma ya hivi vita ni nini? Na ndicho ambacho kinaendelea katika uwanja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hapana kupatia tu na kudokezea dokezea tu vitu. Kwa maana leo nataka kwanza kidogo tugusiane gusiane kidogo kidogo. Maanake baada ya jana na juzi kidogo kuwa busy, habari nyingi sana zimeingia zimeingia, alafu mwisho siku nimejikuta kwamba nimeshindwa kuziripotia kwenu. I'm sorry sana ndugu zangu. Lakini tupo bado pamoja, tupo bado sambamba bila shida. Upande wa Kagame, Kagame amejitahidi sana. Amejitahidi sana kwamba kwenye hizi dili zote ambazo zinaendelea na Marekani, naye pia asikose chochote kile. Asikose chochote kile. Imeonekana waziwazi kwamba anajitahidi kusaini makaratasi na Wamarekani kwa ajili ya kuendeleza mipango ya miundombinu ya kuendelea kufanya kazi, lakini business pekee ambayo ni kubwa zaidi ambayo Marekani na Rwanda walikuwa wanafanya ni business ya madini. Na hayo madini ndo madini sasa ambayo atakuwa anayapata moja kwa moja kwa serikali ya Kongo. Kwa hiyo swali ni moja tu. Kongo itaruhusu kwamba bado madini yawe yanatoka yaende Rwanda kwa sababu Rwanda ndo ana viwanda, ameshakuwa na vile viwanda vya madini pale. Kwa maana hiyo hapo ndo kitu pekee ambacho labda kimefanya kwamba wana wamsikie. Unajua mimi bana nina viwanda hapa bana, njoni tufanye madini bana, tufanye mikataba, mimi na viwanda hapa tunaweza kuwa bado kupitia hivi viwanda mkaendelea kuvitumia. Yes, tuna understand kwamba bana una vile viwanda, lakini je, Kongo inashindwa kutengeneza vile viwanda pia? Au je, Kongo haina vile viwanda? Kongo ina viwanda vingi tu tena sana kuliko hata viwanda vya Rwanda. Kongo ina viwanda vingi kama ulikuwa hujui. Nitakuletea listi ya viwanda vyote ambavyo Kongo inavyo. Ina viwanda vingi sana vya madini. Kwa hiyo na kama wanahitaji vingi vijengwe, vitajengwa vingi katika maeneo yote ya Kivu, maeneo ya wapi, vitu vitajengwa vingi sana. Kwa hiyo swali ni moja, je, Kongo itaendelea kuiruhusu Rwanda endelee kuchukua madini pamoja hata na kwamba kilicho ambacho kimewafikisha hapa ilikuwa ni fujo za madini? Kwa maana asikudanganye mtu, Rwanda alikuja kupigana na Kongo kwa sababu ya kile alichokuwa anaahidiwa, walikuwa wamekubaliana na Felix Tshisekedi, kilienda wrong, zigzag. Akasema bana, okay, sasa nitakuletea fujo katika utawala wako kwa sababu haupendi tuendelee kuheshimu hii mikataba ya madini. Na ndio ilikuwa chanzo cha tatizo. Okay? Kama ulikuwa hujui, Wakongomani wanapigana, wanapigwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu mikataba ya madini ambayo Felix Tshisekedi alikuwa ameahidiana na Kagame, baadaye alienda akamdetourner. Niongee kwa Kifaransa, akamdetourner. Tena sitaisema kwa Kiswahili hivi kwamba msikilizaji unaitufuatilia, niangalie pia uwezo wako kwamba nawe pia ulikubali kwenda kuteseka shuleni au ulikuwa mzubaishaji kama mimi. Alimdetourner baadaye. Kwa hiyo Kagame akawa amekasirika, na baada ya kukasirika basi fujo ikawa imeanza. That's the only reason. Hakuna reason nyingine. Hayo mengine ambayo utayasikia ni ma reason za ajabu ajabu. Yale ma reason ambayo umekuwa ukiyasikia kwamba eti Wakongomani wanapigana na Wakongo wenyewe, hawa watambui hawa na hawa watambui wale, ndio maana hawa wanaanza kulalamikia sababu, wanaanza kulalamikia haki zao wapewe, ndio maana wanashika bunduki. Well, mimi nikiona kwamba bana haki zangu sipewi, unafikiri mimi ninaweza kupata hiyo bunduki? Unajua bunduki inanunua pesa ngapi? Mimi nipo Marekani hata bunduki yenyewe sijanunua. Asikwambie mtu, usifikiri kwamba naongea ukweli. Usije ukanifuatilia fuatilia ukafikiri kwamba kweli sina bunduki. Lakini tuendelee hivi hivi. Hapa naongea kama mtangazaji, siongee kama vile Boss Elvis Mr. Reka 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 Reka. Nipo Marekani lakini hata bunduki sijanunua. Alafu niambie bana, okay, M23 wanapata magane, mamage, manini, marasi rokete, magigi na maauto blende juu. M23, Wakongomani wenzetu, mnayatoa wapi hayo? Nani anawapatieni? Sasa kinachoendelea ni kwamba katika huo mkataba M23 imeona kwamba ni kama vile wametupwa. Wanaanza sasa kujiuliza, okay, sisi sasa tunaachwaje? Yaani wanaachwaje? Unakumbuka kuna kipindi fulani niliwahi kuzungumzia kuhusiana na Felix Tshisekedi kwa wazalendo kwamba bana, oya mzee, unatuachaje?
katika haya mambo sasa? Ndio hiyo saa ambayo M23 sasa hizi inaanza nayo pia kumuuliza Kagame kwamba mzee vipi? Vile vile si unajua wanamuitaka mzee, mzee. Kagame unaitoka mzee. Kwa hiyo sasa wanaanza kumuuliza mzee sasa kwamba bana mzee vipi? Mambo safi kweli? Unatuachaje? Tukoje? Tunasimamaje? Tunaendaje? Tunajitatuaje? Maswali yanakuwa ni mengi sana lakini majibu hamna. Kwamba okay sawa nitakupigia baadaye. Baadaye tena anaulizwa okay sawa hamna shida nitakupigia baadaye. Alafu tena baadaye asipokee na baadaye asipokee na baadaye asipokee. Mwisho siku M23 wanakuwa DC. Wanakuwa nini DC? So upande wa wazalendo pamoja na FARDC kwamba wanaendelea kuwasaliti na wanaendelea kuwavuruga, lakini we have hope kwamba vitu vitaenda kubadilika huko mbele ya safari. Na pamoja na yote, mzalendo ni mwenye nchi, mzalendo ni mwananchi, mzalendo sio M23, mzalendo sio Mnyarwanda, mzalendo ni mwananchi. Kwa hiyo hapotezi, hata kama Felix Tshisekedi asipompatia chochote kile, bado raha yake ni kwamba alichokuwa anapigania ni ardhi yake, na ardhi yake bado anaendelea kuwa nayo. Hapo ndo pazuri hapo. Yaani ndo hapo kuna uzuri wa hii story. Kwamba mzalendo pamoja na yote kwamba bana okay, sawa, Felix Tshisekedi hapendi kutuhusisha katika haya mambo, anakuja Marekani, hana hata msemaji wa wazalendo. Okay, msemaji wa wazalendo amchukue nani? Amchukue William Yakutumba. Sasa kama akimchukua William Yakutumba, na kati William Yakutumba yupo kwenye ardhi ndo anapanga mikakati yote kwa ajili ya vita. Sasa nikuchukue tena iweje mzee? Bado si kazi nimekupatia huko, kazi unayo, nimeshakusupport, nimekuunga mkono, tuendelee na kazi. Hata kama kazi ya support yangu inaonekana ni kidogo, lakini at least nakutambua kwamba bana okay, wewe unatetea hii ardhi, ipo siku nitakulipa makubwa. Labda ndo kitu pekee ambacho tunatakiwa tuseme tu kwamba katika yote Felix Tshisekedi awarudilie wazalendo na kuwaonesha kwamba bana, well, you guys did great and I have to reward you something. Please take this one. Hapo ndipo Mr. Lobaecha, Mr. Reka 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 Reka. Hapo nitapigiwa simu kama sio Felix Tshisekedi mwenyewe basi msaidizi wake kwamba Mr. Reka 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 Reka, paycheck yako hii hapa. Na kama vipi nimempigia William Yakutumba hapatikani, basi mfikishie pia hii cheki hapa. Alafu pale nampigia my father William Yakutumba, sio my brother, yule ni babangu, natakiwa nimpatie heshima ya baba kwa maana ni mtu mzima. I hope kwamba ana mtoto labda sawa na mimi, licha kwa mimi nina miaka 40 saizi. William Yakutumba una miaka ngapi? 40, 50, 60. Sije kujikuta na kuita baba kumbe bana wewe ni kaka. Yes, kwa hiyo ndio iko hivyo kuhusiana na upande huo wa William Yakutumba pamoja na wazalendo. Endeleeni kuwa na imani, msiendelee kupoteza tumaini kwa kusema kwamba eti bana mnaachwa. Yote yanayofanyika ni kwa sababu amani ya Kongo ipatikane. Kwa hiyo waliosemaga tout chemin mène à Rome, tout chemin mène à Rome, kwamba njia zote zinakufikisha nani Roma. Njia zote zinakufikisha wapi? Roma. Kwamba unaweza ukapita kushoto, mwingine akapita kulia, na msio na mawasiliano kabisa kwa sababu ya connection, yani ni mbali kabisa. Lakini mwisho siku mnajikuta kwamba nyote mnaenda kukutana wapi? Roma. Ndio kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwamba wazalendo mnapigana, mnapita njia, na Felix Tshisekedi pia anapigana, anapita njia nyingine. Lengo ni nini? Amani ya Kongo ipatikane. Kwa hiyo hii hapa ni structure nzuri sana. Ni structure nzuri ambayo inaendelea na naendelea kuipongeza sana, kwa sababu kumbuka yote yanayofanywa ni kwa sababu ya kumhakikishia kwamba Mkongomani anarudi kwenye uwafadhali, anarudi kwenye maisha ambayo yana uwafadhali. Nigusie pia sasa swala la mikataba, mkataba ambao umezungumzwa hapa Marekani ambao kwamba unakuja kufanyika. Well, yanasemwa mengi kuhusiana na swala la kwamba mkataba huu itakuwa ni danganya toto. Ni danganya toto. Basi wanaposema vile ndo pale ambako Mr. Reka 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 nakuja kukwambia hivi, katika yote vitu vyote ambavyo nishakajifunza katika hii dunia, Muda waga ndo jibu sahihi. Time ndo jibu sahihi. Le temps ndo jibu sahihi. Muda ni jibu sahihi katika maana gani? Muda waga uongeagi uongo. Muda uongeagi uongo. Tuvipe muda. Tuvipe nini? Tuvipe muda. Kama kweli ili swala sio swala ambalo linaweza kuleta amani, basi tuvipatie muda. Tukivipatia muda tutapata majibu yote kabisa yanayoeleweka kwamba je, hii hapa ni danganya toto ama ni danganya kubwa. Lakini kitu ambacho naweza nikaongezee tu katika hili swala ni kwamba jamani, Marekani ndo nchi kubwa na ndo nchi ambayo iko powerful. Nimekuwa nikisema tena na tena, ndo nchi namba 1 duniani yenye nguvu. Wanapopenda kufanya business sehemu, kawaida yao hawapendagi vita viendelee. The only time wanapenda vita viendelee hayo maeneo ya pale ni pale ambako aidha mtawala yule ambaye yuko yale maeneo pale hapendi kuwapatia access ya moja kwa moja, basi wataenda kwa adui hivi kwamba wapige na waendelee kupata kile wanachokitaka. Wao wapo tayari kwa lolote. Kwa vita tutafanya business, kwa amani tutafanya business. Kwa amani tufanye business, tuchukue kile tunachokitaka. Kwa vita tutafanya business, hata zile silaha tunauzisha ni business. Okay? Na tutaendelea kuchukua kile tunachokitaka. Kwa hiyo basi, licha ya kuwa njia ya amani inaweza inawasaidia sana wapate kwa usahihi zaidi na wajue jinsi ya kucontrol vitu vyao. Na ndio kwa maana saizi Uarabuni kule wanachukua mafuta nini, kwa sababu wanajua wanapata kwa amani. Kule kuna amani kule, Qatar kuna amani. Lakini ndio hivyo, Marekani yupo pale anachukua pole pole, kimya kimya, safi safi, bila shida. Kwa hiyo basi mimi na matumaini tena, ndio nasema tena, narudia kauli yangu, na matumaini kwamba huu mkataba ambao Marekani inakuja kusaini na Kongo au Kongo inakuja kusaini na Marekani ni mkataba ambao inaweza ikabadilisha vitu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Itabadilisha vitu na ikiwezekana vitu vingi sana vitakuja kuwa kwenye unafuu. Na kitendo cha kwamba Marekani anaangalia geographic jinsi nani ya Kongo inavyoikaa, akimiliki Kongo atakuwa na uwezo wa kuicontrol Afrika. Na ndio kitu ambacho Marekani anataka. Marekani anataka icontrol dunia nzima. Na hakuna jinsi ya kumzuia kwa hilo. Kwa sababu ukipambana naye kutaka kumzuia, basi wewe utajikuta kwa wanawake. Kama unatumaini la kwenda mbinguni, utaenda mbinguni kabla yake. Na kama unajua bana wake unaendaga sijui kwenda kupumzika, wewe si chochote, unaendaga udongoni na hautakuwa na utambuzi kama Mhubiri ilivyosema. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 Ndio ilisema bana okay, wafu hawajui chochote kile wanakwenda. Mhubiri sura 5 mstari wa 9. Tuangalie kwanza Biblia inasemaje. Well, oh, the story this. Yeah. So sura ya 5, maana walio hai. Yes, nilikuwa nipo sahihi. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5. Inasema kwamba maana walio hai hajui ya kwamba watakufa, lakini wafu maana walio hai hujua, wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote, hawana tuzo tena, hata kumbukumbu lao limesahauliwa kabisa. Sita inaendelea kwamba upendo wao, chuki zao na tamaa zao vyote vimetoweka pamoja nao, na wala hawatashiriki chochote hapa duniani. Okay, kama unatumaini hili, manake wewe utaenda kugeuka tu ni udongo na utakuwa na utambuzi wowote ule. Lakini kama una imani ya kwamba bana okay utaenda mbinguni, basi ukipingana pingana na Marekani basi unaenda mbinguni, kama vile jinsi unavyoamini.
Lakini well, sijui hata hiyo imani yako unaitoa wapi, maanake Biblia inavyoandika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 inazungumza hivyo. By the way, sipo hapa kwa ajili ya kuanza kuhubiri. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia siasa za dunia zinavyoendelea. Leo bana, mimi na furaha, unajua, kwa maana tumaini langu linaendelea kuniambia kwamba Kongo saizi tunataka kwenda kukuwa na amani. Kukuwa na amani. Na kama tunaenda kuwa na amani ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri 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 sana. Masikitiko yangu tu ambayo mpaka saizi yanaendelea kuniumiza. Kuna video nyingine ambayo nitakuja kuwapostieni hapa ambayo ni ya Uvira. Watu mapolisi wa Uvira wameandamana kwa kasi sana wakimtaka kiongozi wa pale nani kama ni nani yule, nitakuja nitachunguza hiyo ripoti vizuri kwamba amejimilikisha mishahara yao, hataki kuwapatia mapolisi mishahara yao. Unajua, hivi vitu vinaniumiza sana kila ninapofikiria Kongo yangu. Can you imagine bado Kongo, yani watu wanapewaga pesa kama vile eti, fulani, dola 2 yako hii hapa. Wewe fulani, yako hii hapa. Kweli kabisa. Sangapi sija kupigia magoti wewe ambao unanipatia hiyo mshahara na kati hata wewe si chochote. System ziko wapi jamani? Felix Tshisekedi, hivi unavyokuja hapa Marekani, ikaa na Wamarekani. Uambie please, kitu cha kwanza nataka mniletee hizi kompyuta zote niziseti ndani ya nchi. Kwamba vitu vyote vikuwa vinapatikana digitally. Kwamba wafanyakazi wangu wote niwe na uwezo wa kuwalipa, mishahara zao zinaingia moja kwa moja kwenye benki zao. Na wafanyakazi wote walazimishwe au waambiwe kwamba wanatakiwa wafungue benki. Hivi kwamba pesa zote zinaingia moja kwa moja direct deposit, direct deposit, direct deposement, deposit directement. Wafaransa, hamjambo, mpo salama kabisa. Direct deposit inaenda moja kwa moja kwenye benki. Mfanyakazi anakuwa yani hana shida yoyote ile kutokana na kwamba pesa zinakuwa zimeingia. Ile ni tumaini moja nzuri sana na kitu kizuri sana ambacho kinaweza kufanyika, ambacho kitamsaidia sana mkongomani wa aina yoyote ile kwenye sekta zote, awe ni mfanyakazi wa hospital, awe ni polisi, awe ni askari, awe ni nani. Yani there is no way mpaka 2025 wafanyakazi wa Kongo wanalipwa mshahara cash. Eti bana, hizo ndo pesa zako, hizo ndo ni damn. Mara kumi, mara kumi basi hata tungekuwa sasa eti labda hata check, kwamba check ndio inaandikwa hapo mtu anapewa, bora hata japo kidogo, kwa sababu ataenda kufanya transaction kwenye benki maybe, lakini pesa mkononi kweli. Ndio kwa maana bado rushwa ipo sana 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 sana. Kwa hiyo please, unapokuja Marekani, ikaa na ndugu zako, marafiki zako ambao saizi ni Trump. Unajua Trump ni mwelewa sana. Hapa majuzi juzi alikaa na Zelensky. Zelensky pamoja na kwamba kulikuwa kuna wadui ambao ulikuwa ni wawaziwazi, lakini alikubali kuikaa chini na Zelensky na wakawa wamekaa wakapanga mikakati yote, wakaeleweshana kwamba jinsi ya kunani ya kutatua mikataba yao ya madini. Na sasa kila kitu kimeenda vizuri sana, mikataba imetekelezwa, kila kitu kinaenda kama vile jinsi kilivyotakikana. Kwa ndio iko hivyo bana. Trump ni mtu mwelewa. Ukikaa naye chini mnapanga kila kitu, mikakati nini, mambo yanakuwa safi tu, anakuelewa. Na ndicho kile alichokifanya. Zelensky alikaa naye chini kule Roma, mliona kwa Pope Francis aliomba tu mkutano wa dharura wa hadhara kwamba please, naomba tuikae chini tuongee. Na walikaa chini wakaongea na wakamaliza mambo yao. Baada ya kumaliza mambo yao, tuliona kitu kilichoendelea pale ni kwamba leo hii wamekusainiana mikataba ya amani, mikataba mizuri sana ya madini, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo ndio ipo hivyo kuhusiana na vitu vinavyoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, duniani, na tunaomba sana tu kweli, yani Felix Tshisekedi aje awaombe wa Marekani waende waikae Kongo, walale, waishi, waamke, walale, waishi, waamke. Bana, sisi tunawahitaji wa Marekani zaidi ya jinsi wao wanatuhitaji sisi. At this point, Achana na yale maneno, achana na yale maneno ambayo wanaona wazungu, wazungu, wazungu. Tukubali kwamba wanatuzidi. Na tu vile sisi wanavyotuzidi, maendeleo hatutayapata kwa mimi tu, wewe Mwafrika, sisi kwa sisi wa Afrika. No. Maendeleo tutayapata kwa kujiabone, kwa kujiunga, kwa kusubscribe nao, kwa kujiconnect nao. Hapo ndo maendeleo tutayapata. Kwa hiyo Wamarekani tunawahitaji sana zaidi ya jinsi wao wanavyotuhitaji sisi. Na huo ndio ukweli usiopingika. Na kwa sababu tunajua ukweli, ndio kwa maana tunaomba Marekani, please, njoo Kongo, ulale, uamke, ukate kona, eh? Wamarekani, tongozeni wanawake, muwapate watoto wazuri wa Kongo. Zaeni nao. Zaeni nao. Zaa sana. Yaani Kongo, Marekani, nendeni Kongo mzae sana, sana, sana. Tena hatutaki Marekani uende na mke kule. Hatutaki Marekani yoyote yule ambaye ataenda Kongo akiwa na mwanamke, fukuza. Fukuza. Tena fukuza kabisa. Tunataka wa Marekani pekee ambao bado wangali masingo, au ni wale ambao wapo tayari kwenda kufanya kile ambacho tunakihitaji, kwamba Marekani waende wazae na watoto wa Kikongo. Na sio tu wanaume, hata wanawake wa Marekani waende wazalishwe na Wakongomani. Oh, I can't imagine. Yani ni both side, reciprocal, kwamba watoto wa Kimarekani, watoto warembo warembo wa kike, hata ambao si warembo, we nenda tu. Hata mwanamke asipokuwa mrembo, lakini kama anakutana na handsome boy, mtoto mnampataga ni anakuwa yuko handsome as well. Yes, hiyo ndio formula, I'm telling you. Ukiwa mwanamke ambaye yuko sura changa changa, wewe achana na hiyo sura changa changa. Wewe focus na wewe mwenyewe, tunawe pia uko chongo chongo. Kama kweli uko chongo chongo, ndo achana kabisa na yule mwanamke, kwa sababu kweli mtakachokipata pale ni kituko. Ila kama wewe kidogo uko handsome, mwanamke yuko chongo chongo, sio mbaya, mtapata bado kitu kizuri. Hiyo ndio habari ya Mr. Reka Reka. Nakwambia hiyo ni ukweli. Reka Reka naongea. Niambie unatufuatilia ukiwa uko wapi? Uko pande zipi? Unafuatilia habari hizi? Upo maeneo ya wapi? Andika kwenye comment pale. Je, ulitumisi hizi siku mbili tatu kidogo tulikuwa tumepotea? Mr. Reka Reka alikuwa amepotea kidogo. Ulimisi? Hao ndio hivyo, nataka nipotelelee mbali kabisa kwa maana story zangu hauzitaki. Niambie basi ili nishore mdomo. Kwa bana wewe hatukutaki, toka. Unaongea nini? Unaongea upumbavu. Toka. Hakuna shida, tasema bila kuja, bila chubwa, bila chubwa. Ngoja nikimbie. Lakini ndio hivyo, niambie bana unatufuatilia uko wapi? Mtazamo wako uko wapi? Lakini vile vile pia niwaombe wale ambao wanataka kushiriki kwenye vipindi, na wafikirieni sana. Sijaacha kuwafikirieni, na wafikiria sana. Nataka kweli nitengeneze utaratibu hivi kwamba sote tu tunashiriki kwenye hivi vipindi. Kwa maana kuna baadhi ya watu ambao walinitumia comment na nimejaribu kureply. Sorry ndugu zangu, namba ambayo ninayo saizi bado haijakuwa namba ya public. Na tafuta namba ya public, ndio kitu ambacho kinasababisha kwamba WhatsApp haijafunguliwa mpaka leo hii. Uwezo nao bana ni habari nyingine. Uwezo ni habari nyingine. Unajua unaponunua simu ambayo itakuwa na uwezo wa kuwa anapokea vitu vingi vingi sana, itanikosti kitu kama labda cha 1000 hivi ya dala. Kwa maana inatakiwa ikuwe na gigabyte nyingi. Kuanzia hata 500 au 512 au 1000 TB terabyte ambayo ni gigabyte 1000. So na uzuri ni lazima nitatakiwa kutumia iPhone kwa sababu vifaa vyote ambavyo natumia hapa ni vya Apple. So nikiwa na iPhone inakuwa iko simple sana kuconnect na computers ambazo nazitumia studio. So kwa hiyo uwezo wangu bado ni mdogo ndugu zangu, sijakuwa na uwezo. Usione hivi kwamba bana eti jamaa yupo safi. No, maisha yani mfuko hapa bana yametoboka vibaya mno. Kwa hiyo natamani kuwa na simu kwanza nzuri, lakini vile vile huku ninakoishi waka tunakuwa na hizo service za monthly payment, kwamba unakuwa unalipia service. Kwa mfano mtandao ninaotumia ni ya T-Mobile. Kama vile jinsi Africa kuna Vodacom, kuna Airtel, kuna nini. So huku pia kuna hii moja tunayotumia inaitwa T-Mobile.
So hiyo T-Mobile nayo pia kuwa na service nzuri ambayo itakupatia kidogo ikuwe faster, unajikuta unatakiwa kuwa unalipia $50 au $50 kwa mwezi. So ukiangalia yote pia yanakuomba kidogo, basi huo kidogo na kitu mfukoni. Media yetu yenyewe bado ingali changa. Bado hatujaanza kuingiza pesa kwenye media. Usifikiri bana hizi kazi tunafanya eti bana kuna hata senti tunaingiza yet, nope. Ni kwa kazi ya kujitolea tu, kwa sababu bado media ingali ndogo. Na vile jinsi media ingali ndogo, tunakuwa tunaishi kwa imani. Hivyo hivyo kwa imani kwamba bana ipo siku media itatulipa, lakini haijaanza kutulipa bado. Huo ndio ukweli. Kama ulikuwa hujui, naomba sasa ujue, maana yake sipo hapa kwa ajili ya kudanganya. Na pia nasema kwamba no, sijatumia fursa hii kwa sababu ya kwanza kuomba msaada au kuomba mchango. Najitafuta bado, niangalie jinsi nitakavyopata. Nikipata uwezo wa kununua hiyo simu nitainunua, alafu ndo nifungue pia na namba ambayo tutakuwa tunakutana kwenye group la WhatsApp na kadhalika. Kwa hiyo saizi kitu pekee ambacho nakiomba, kama ukitaka kuwasiliana na mimi, tunawasiliana kupitia, unaweza ukaniandikia kwenye email address ambayo ndio hiyo hapo kwenye screen. Lakini vile vile pia nimekuwa nikijitahidi kureply pia kwenye comment kwamba bana, okay, hii hapa ndio email address ni dfp072023@gmail.com, dfp 07 d0 d3 at arobase, ndio arobase at hiyo arobase gmail.com au .com ndo email address ambayo unaweza ukawasiliana na mimi ukanitumia email address pale, alafu ndo nikakuunganisha hivi kwamba uwe na uwezo wa kushiriki kwenye kipindi. Hiyo bado ndo njia ambayo tunayo, lakini mengine ambayo ni rahisi ambayo mmeyazoea nitayaleta muda si mrefu. Tuvumiliane bana, maisha ndo vile. Leo haujapata, kesho unasubiria na muda wako ufike pia upate. Na hiyo hapa ni wazi wazi kukupatia moyo kwamba bana usilale mlango wazi kwa mafanikio ya mwenzio. Kwamba bana mwenzio ameshaonesha hatua mafanikio, uone kama Mungu amekusahau wewe. Nope. Labda hata yule ambao unahisi kwamba maybe yuko sawa, wakati mwingine inawezekana naye pia hayuko sawa kivile. Watu mkisikia sauti yangu naongea hapo mnasema huyu jamaa kweli atakuwa ni tajiri kweli. Pesa zinamiminika. Sio kweli. Nipo hapa choka mbaya, napigika na maisha magumu. Ukweli usemwa, ukweli ndio mwacha mtu huru. Najua kuna wengine inawezekana baba nami kuongea hivyo watasema, tuko tunakuchukulia kama bwana mtu wa maana sana. Of course mimi ni mtu wa maana sana. Kwani maskini sio mtu wa maana sana? Aliyekwambia nani kwamba bwana mtu akiwa amepigika maana yake sio mtu wa maana sana? Tuachane na huo mtazamo. Yesu ni mtu wa maana sana. Yesu Kristo ni mtu wa maana sana. Lakini niambie, alikuwa na akaunti ngapi? Alikuwa tajiri kiasi gani? Kwa hiyo mimi pia ni mtu wa maana sana. Nataka uandike kwenye comment pale uniambie kama na mimi pia ni mtu wa maana sana, kwa sababu tuambizane, tugeuzane kwenye mtazamo. Tusiende kwenye mtazamo ule ule wa kufikiri kwamba matajiri ndio watu wa maana. Hapana. Hapana. Kwanza maskini ndio watu wa maana sana, kwa maana wao wengi wao wanakuwa ni waaminifu. Na ni mimi bado nipo kwenye stage ya uaminifu. Nipo mwaminifu sana. Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Tutaendelea kupambana mpaka kila kitu kitakuwa sawa. Uwepo wako ni muhimu sana. Unavyo subscribe Red Pro Media inatutia moyo kwamba tuendelee kutangaza habari, tuendelee kuwa wakubwa. Kwa hiyo kama unatuonea huruma kweli kwamba bana hapa tunasipia tunatakiwa kufuta kidogo jasho letu, kwa sababu kila kazi unatakiwa ulipo kwa kutumia, kwa kulingana na jasho yako. Sisi pia tunatafuta hizi habari, tunatoa jasho, tunatumia muda. So tulipe please kwa kusubscribe Red Pro Media. Tulipe please. Na usaidie hii media kuwe kubwa. Asante kwa muda mzuri ambao unazidi kutupatia. Nikutakie siku njema, usiku mwema kote pale ulipo, na ukumbuke kwamba nawapenda sana tena sana sana, kwa sababu ninyi ndio mnaendelea kutufanyia wepesi na kutupatia ujasiri na jitihada za kusema kwamba tuendelee kutafuta habari ambazo zinaendelea. Tunataka pia tuanze kugusia pia mambo ya Traore, Ibrahim Traore. Tunataka tuanze kumgusia na huyu jamaa naye pia mwamba. Mwamba ambaye ana mambo mengi sana. Asante sana.